Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Hapa nazungumzia mabingwa wa nchi mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo waliweza kutoa kombe hilo msimu uliopita. Pia uliweza kushuhudia wakiweza kutoa kombe mara 2 mfululizo. Hapa nazungumzia kombe la FA baada ya kuweza kumtandika bao 1-0 mtani. Hapa nazungumzia Young African kule mkoani Kigoma. Pia ukiweza kushuhudia kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ambapo waliweza kuishia hatua ya robo fainali, lakini yeye Wekundu wa Msimbazi anakuambia kwamba hakutoka kinyonge, alitoka kibabe baada ya kuweza kumpiga bao 3-0 hapa kwa Mkapa Kaizer Chiefs, lakini aggregators kuweza kubalance kwa Wekundu wa Msimbazi kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo sasa hivi wanaunda safari nyingine mpya ya kimataifa na umeweza kushuhudia maboresho makubwa ya kikosi yakiweza kufanyika. Umeweza kushuhudia majembe mapya kutoka sehemu tofauti tofauti barani Afrika yakiweza kutua ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Unaambiwa kwamba haya maboresho ni kwa ajili ya msimu ujao klabu bingwa barani Afrika. Unaambiwa kwamba Simba wamezamilia safari hii kuweza kuvuka ile hatua ya robo fainali na kuweza kujiunga hatua nyingine ya nusu fainali, fainali na ikiwezekana basi kutoa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa Wekundu wa Msimbazi wameweza kutangaza orodha ya majina ya wachezaji wote ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya msimu wa 2021-22 baada ya dirisha kubwa la usajili la mwezi Agosti, hapa nazungumzia mwezi wa 8, kuweza kutangazwa kufungwa rasmi kwa siku ya jana, siku ya tarehe 31 ndio ilikuwa mwisho wa kufanya usajili. Sasa Wekundu wa Msimbazi wameweka bayana majina ya wachezaji wote ambao wameweza kusajiliwa pale Wekundu wa Msimbazi. Kwa kuanza, niko na kijana hapa nazungumzia Jimson Mwinuke. Huyu pia aliweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa matakwa ya kocha Didier Gomes da Rosa ili kuweza kuongeza nguvu katika kikosi chake. Mtu mwingine anazungumzia Yusuf Mhilu. Kwa siku ya jana pia Wekundu wa Msimbazi waliweza kutoa zaidi ya shilingi milioni 40 kuelekea Kagera Sugar kwa ajili ya kuweza kukamilisha usajili wa bwana Yusuf Mhilu, moja kati ya namba 9 muhimu ambazo zimeweza kuongezeka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ingawa usajili wake ulikuwa na makando kando, lakini tayari wameshaweza kulikamilisha hilo. Mtu mwingine anazungumzia Jeremia Kisubi, moja kati ya vijana muhimu kabisa, wanakuambia kwamba huyu kijana atakuja kuwa hatari kabisa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ni swala la muda tu. Mtu mwingine anazungumzia Dennis Kibu, hujasikia katika utambulisho, lakini tegemea kuweza kumuona siku ya Simba Day akiweza kutambulishwa kama surprise. Kuna Israel Mwenda atakuwepo pia, yupo kijana Peter Banda, umeweza kushuhudia akiweza kuwa amechapishwa kwenye majarida mbalimbali. Mtu mwingine Enoki Banga, hapa nazungumzia anamuita Varane kwa jina lingine. Mtu mwingine ni Sadio Kanouté, moja kati ya watu muhimu kabisa. Kuna Dukani Nyoni, umeweza kushuhudia pia kwenye mazoezi akiweza kutishatisha. Mtu mwingine ambaye anatisha zaidi hapo nazungumzia Pape Sakho, moja kati ya kijana ambaye Waarabu kule nchini Morocco walipokuja kuweza kutizama Game za Simba kuna ile michezo kuja kujifuafua, unaambiwa kwamba wameweza kutamani kuweza kupata saini yake, ingawa hatajacheza mchezo mmoja hata wa klabu bingwa, mchezo hata wa ligi kuu, lakini wametamani uwezo wake bana. Hiyo ndio orodha kamili ya wachezaji.